Leo ndio kinachoonekana, alichosema ndio hicho, anataka mpira wa spidi na haraka, na ndio hicho kinachofanyika. Kwa hiyo tuwe tuna imani na mwalimu, atatengeneza timu na tutafanya vizuri kwenye Champions League.
Kwenye lineup iliyoanza kuna wachezaji kama 7 wa Simba wa kigeni na wa Tanzania hapa 4. Nafasi hiyo naizungumziaje hasa katika kukuza vipaji vya hapa nyumbani Tanzania?
Unajua wachezaji wa kigeni sio wabaya, ni wanaleta changamoto kwa wachezaji wetu wa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu
Wa pili TP Mazembe na El Hilal, mchezo wa tatu leo wa mwisho, Simba akiwa anatamatisha na TP Mazembe. Unafikiri na hizo timu ziko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hii inakupa picha gani kuelekea hatua ya robo finali, timu zilizopo kwenye hatua hii ya robo finali?
Hii ndio inatoa picha nzuri, maana hata ukiangalia uongozi wa Simba walichofanya ni kuangalia kuzileta timu za nje na ambazo timu wao ndio ziko kwenye magrupu wao. Kwa hiyo wanachotaka ile mchezo wa mji ule unachezaje nchi ile, na ndio hicho ambacho wanachokifanya, na mwalimu anatengeneza timu ili kwa kujua kabisa anakwenda kucheza na timu fulani, na wao mchezo wao utakuwa ni lazima design hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na hiyo wana Simba tunawashukuru sana uongozi wa kufanya kitu kama hicho.
Kile ambacho naambia Simba, uongozi kwa ujumla, kile ambacho kimekuwa hakizingatiwi mara nyingi labda kwenda kwenye hatua kali kama hizi za ligi ya mabingwa, wanavyoenda kucheza mchezo wao wa kwanza mwezi wa pili.
Nadhani ukiangalia miaka yote tunapoingia kwenye magrupu kulikuwa hamna maandalizi kama haya. Kwa hiyo nadhani sasa hivi viongozi wamejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha sasa hivi tunafika mbali.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, Jesse John.
Naam, ndio.
Huyo ni meneja wa zamani wa klabu ya Simba na ametoa mtazamo wake kuhusiana na Simba ilivyocheza kuelekea Road to Champions League hatua ya robo finali.
Anazungumziaje pengine wachezaji hawa wa kigeni?
Na amezungumza kwamba ni vyema hauwezi ukamtoa mchezaji nje alafu ukamleta hapa asicheze. Ni vyema wacheze na watoe exposure kwa wachezaji wetu wa Kitanzania kuweza kupambana wenyewe kupata nafasi, kama ambavyo Simba leo ameanza wachezaji 7, amesema sio mbaya, ni nzuri kwa upande wake.
Nakushukuru sana, tuende studio kupata maneno ya wadhamini wetu studio.
Mwenzangu, hebu nipe siri ya mafanikio, maana ngozi yako yaonekana nyororo tofauti na yangu. Hebu nitazame kama nimelambwa na mjusi ati.
Kwanza ngoja nikupe sumu. Unapotaka kuitendea haki ngozi yako, daima tumia Rungu Antibacterial Soap. Sabuni Rungu ina kinga na dawa dhidi ya vijidudu vya maambukizo, kuondoa mabaka, chunusi, upele na mba wa aina zote, kuzuia na kuondoa muwasho unaosababishwa na jasho, bakteria, mbu na uchafu.
Kweli shoga?
Habari ndio hiyo. Tumia Rungu Antibacterial Soap, ni nzuri hata kwa familia yako.
Rungu Antibacterial Soap ni kinga bora kwa afya ya ngozi yako.
Tumia dawa tatu kutuliza maumivu. Zina paracetamol, aspirin na caffeine. Tumia kidonge kimoja au viwili kila baada ya saa 3 au 4. Maumivu yakizidi, mwone daktari. Weka mbali na watoto. Mimi natumia dawa tatu. Dawa tatu hupatikana Tanzania nzima. Kwa matumizi ya kukata kucha, kuchonga nywele na kope, usijaribu bidhaa nyingine. Tumia Rungumax pekee kwa uhakika wa shughuli zako. Ni ngumu na yenye nguvu na yenye makali ya stadi ya juu. Jali usafi wa mwili wako, tumia Rungumax. Rungumax, gudi gudi.
TBC2 sasa tunapatikana kwenye kisimbuzi cha Continental channel namba 10 na pia Star Times kwa watumiaji wa dish channel namba 446 na watumiaji wa antena channel namba 102. TBC2 ya kijanja zaidi.
He, Masele, kumbe tunacheki EPL hapa hapa kabisa. Du, Januari umekuwa mtamu hivi. Ulijipanga nini? Kwa nini unasema hivi? Katika pita pita zangu kwenye channel za DStv hapa, si nikaona umelipia kitu cha compact mzee, na Januari hii umetishaje?
Oh, mambo ya DStv. Hapo ukipanda wanakupandisha.
Kivipi mzee?
Mimi nilikuwa nalipia kifurushi cha bomba, nikalipia cha juu cha family. DStv wakanipandisha hadi hicho cha compact.
Wewe, yani burudani juu ya burudani. Kweli DStv kama DStv. Nikitoka hapa naenda kupanda usinitanie.
DStv inakuambia panda tukupandishe Januari hii. Lipia.
Kifurushi cha juu yako kuanzia tarehe 14 Januari, kuzawadia kifurushi cha juu yake bure. Uendelee kufurahia burudani kemkem mwaka huu. Piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli kulipia. Vigezo na masharti kuzingatiwa. DStv, panda tukupandishe.
TBC Taifa, ukweli.